Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwamba mechi hii imekwisha na tumepoteza, na si kitu kipya, ni sehemu ya mchezo. Tulikuja na matumaini ya kupata alama tatu, lakini mchezo wa mpira mchezo wa kushindana. Mwisho wa yote kwenye kushindana lazima ajulikane nani ameshinda, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumetengeza nafasi, tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wametengeza nafasi, wameitumia. Kwa hiyo nikiri kwamba tumepoteza na nakubaliana na matokeo.
Asante mwalimu, nakaribisha swali la kwanza hapa.
Mwalimu, pole sana.
Asante sana.
Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, Chama alianzia kati, alafu Mzee akaja pembeni, alafu ukamrudisha tena katikati. Unafikiri kutoka kwa Chama katika eneo la kati wakati kabla, alafu baadaye ukamrudisha, kutoka kwake kulichangia Azam kudominate ile midfield base?
Hapana, kwa hiyo kila mechi ina game plan yake. Hii game plan yetu sisi ya leo ilikuwa lazima tucheze hivi. Na kama utakumbuka katika game plan hii ndio tuliotengeneza nafasi zaidi ya tatu, clear chances, ikiwa Chama yuko pembeni, lakini hatukuzitumia. Kwa hiyo unapofanya mabadiliko wakati timu inaendelea kucheza, huko ni kuboresha tu kwamba jinsi gani muweze kufanya ili uweze kupata matokeo mazuri. Hiyo ndio sababu.
Sawa, karibu.
Kocha, je, nadhani mabadiliko ambayo ya wachezaji ambao umeyafanya leo kuingiza wachezaji wengine wapya ni moja ya sababu ambayo imepelekea hiyo kupoteza mchezo?
Hapana, si kweli. Si kweli. Wachezaji wote, labda niwahakikishie, wachezaji wote waliowasajiliwa na Simba ni wachezaji wa Simba ambao wakati wote wanaweza kuitumikia Simba. Kama tulivyosema, watu walikuwa wanalalamika nani acheze, nani acheze, nani acheze. Labda niwaambie tu kwamba inapotokea matokeo ya kupoteza kama hivi, basi lazima atafutwe mchawi, sio? Lakini niwaambie tu kwamba matokeo yote ambayo yametokea, mimi kama mwalimu ndio answerable. Tumewatumia wachezaji wa Simba katika mechi ya kuitumikia Simba na tumepoteza Simba. Kwa hiyo kubwa ni kwamba yale mazuri ambayo tuliyafanya yakapelekea tukatengeneza nafasi, lakini hatukuzitumia nafasi. Haya tunaenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na yale makosa tuliyofanya yakasababisha mpaka tukapoteza mchezo wa leo. Yote tunaenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba katika mchezo ujao tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Asante mwalimu, swali la pili. Yes.
Siku mbili after derby, fatigue imechangia performance ya leo plus matokeo.
Ina sehemu kubwa sana, lazima nikiri hilo, lakini unajua kuna sehemu nyingine huwezi kusema kwa sababu mchezo wa mpira ni lazima umepangwa na tucheze. Ukiangalia ratiba iko very tight. Sasa sitaki niseme ionekane ndio sababu, lakini kwa ujumla yake mwenye kujua mpira ataliona hilo. Tumecheza na Angola, baada ya siku 5 tukacheza dabi, baada ya siku 2 ya tatu tumecheza mechi ya leo, na usishangae tarehe 30 tunacheza tena, tunacheza hapa Jumapili, alafu baada ya hapo tunacheza tena tarehe 4. Baada ya tarehe 4 tutasafiri kwenda kucheza Singida tarehe 9. Tutoka kule tarehe 9, tarehe 12 tutacheza tena hapa. Sasa tunaona ratiba jinsi ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo sehemu ya fatiki ipo, lakini sitaki ionekane ndio sababu, kwa sababu ipo na imepangwa, lazima tuitumikie. Kwa hiyo kubwa ni kwamba sisi pamoja na kuona ugumu wa ratiba ilivyo, basi lazima tujipange na tuone jinsi gani pamoja na ratiba ngumu jinsi ilivyo tunacheza vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Sawa, hilo lilikuwa swali la tatu. Nakaribisha swali la mwisho na nikupe nafasi. Yes.
Sawa, kocha, kutumia Moses Phiri kama namba 10 akiwa anacheza mbali zaidi na goli.
Naam.
Huoni kama inakunyima nafasi ya kuweza kupata magoli zaidi?
Inaweza kawa ni kwa mtazamo wako, lakini kiuhalisia yeye anaweza akatengeneza nafasi nyingi na watu wengi wakafunga. Kwa hiyo utamwona leo tumemchezesha kwenye second striker kwa sababu tucheze na striker namba 1 juu. Hiyo ni game plan tu, na game plan siku zote ina depend na opponent wako. Uzuri wake uko wapi na mapungufu yake yako wapi. Kwa mechi ya leo tuliona kabisa ilikuwa ni lazima tucheze na plan yetu, tucheze na striker passe ili yeye acheze kama second striker. Kwa hiyo si kwamba kufanya hivyo kunampunguzia kufunga. Hapana. Inawezekana kwa sababu kwa namna moja au nyingine, lakini kubwa ni kwamba ni kutengeneza uwiano zaidi wa kuweza kupata matokeo mazuri.
Asante mwalimu.
All in all tumefurahi, lakini hatujashinda kikombe cha aina chochote, safari bado ndefu.
Kama anavyosema, mechi hizi kubwa kubwa ni rahisi sana kuwa motivate wachezaji. Kazi inakuja tunapokutana na timu zingine. Kwa hiyo tusha set standard yetu sasa hivi, kwa hiyo inabidi tuendelee hivi hivi.
Asante mwalimu. Swali la kwanza.
Coach, mmecheza vizuri against timu zote kubwa na Yanga wakiwa kwenye bench, leo hii tena against Simba wakiwa kwenye bench. Kuna reason nyuma yake kwenye mechi hizi mbili kubwa against Yanga?
Ni unajua kama nilivyosema mwanzo, kumotivate timu ukicheza na timu kubwa ni rahisi sana kwa wachezaji wako very motivated kucheza na Simba na Yanga nani, lakini tatizo linakuja kwenye hizi timu zingine. Kwa hiyo sasa saa nyingine tuna tatizo la kimentally, lazima tujaribu kubadilisha ile mentality ya wachezaji wetu kuweza kujua ukubwa na ugumu wa kila mechi, tusiziangalie jina.
Asante, swali la pili.
Kocha, ni mapungufu gani ambayo umeona pengine kwa wapinzani wako Simba leo na ambao ukawaelekeza wachezaji wako yatumie ili kuweza kupata matokeo?
Sana sana sisi Simba tunajua wanavyocheza, timu ya kucheza na wachezaji hatari sana. Muhimu sisi tulifocus kwetu sisi, jinsi sisi tunavyocheza. Hatutaki sana kutoa kuwapa wachezaji mambo mengi sana kuhusu mpinzani wako wakati wewe timu yako haiko sawa. Kwa hiyo lazima tuchukue step by step. Tumeangalia sisi tukiwa na mpira tufanye nini, tukipoteza tufanye nini, mpira ukiwa huku tuna slide vipi. Hivyo ukishaweka msingi wa hivyo ndio hapo unaanza kuangalia vitu vingine, lakini kwa sasa tunaangalia msingi wa timu yetu ikoje na philosophy yetu ya kucheza kila mara.
Swali la tatu.
Kocha, tangu ulipochukua timu na hivi sasa kwa kipindi kifupi, unaona kuna lolote limebadilika kwa namna ulivyoona mchezo wa leo?
Of course, morale ilikuwa iko chini sana hapo nyuma, lakini tumeweza kufanya kazi a lot, tukaweza kuwa boost morale. Level ya wachezaji nchi nzima, mimi nakwambia sio Simba, Yanga, Azam, Mtibwa, nani, ni sawa tu, ni kuweza tu kuwa tune zile akili zao. Kuna watoto wengi sana wanajua mpira kwenye nchi hii, wanaweza hawajapata tu ile nafasi. Kwa hiyo ni yani kuwa motivate, kuwaaminisha. Mpira ni mchezo wa confidence. Mtu ukimpa confidence anaweza kufanyia kitu kizuri kama cha leo.
Swali la mwisho. Yes.
Kocha, kama ulivyosema kwamba mlianza kwa tempa ya chini kidogo, lakini baadaye mkawa kama mmeongeza mzigo kwenye upande wa kulia wa Simba ambao ni upande wa kushoto nyewe mnaposhambulia. Labda kipi kilichelewa mpaka mkaugundua ule upande mkawa mnatumia?
Akijachelewa kitu, mechi ni dakika 90. Sometimes mwenzako anakuwa juu, sometimes wewe inabidi usacrifice uweze kupambana kwenye ile wakati Simba hapokuwa na dominate, kuweza ku keep shape yetu iwe sawa, kuweza kustahimili zile pressure ya Simba, na pale tulikuwa tunajiamini tukipata mpira tucheze, tucheze, tucheze. Ndio hicho tu. Mapengo yanatokea sehemu yoyote, sio kulia, sio kushoto, sehemu yote, lakini just believe and play with confidence.
Asante mwalimu.